Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Karibu Maliyaga TV, tupo katika kibanda umiza ambacho kinatoa shughuli za kuangalia mpira. Tumsikilize mshabiki fulani, mshabiki wa timu gani ndugu yangu?
Simba.
Simba damdam.
Damdam.
Umeangaliaje mechi ya leo jinsi ilivyokuwa?
Yaani mechi ya leo ilikuwa nzuri kishenzi yani.
Sana sana.
Ilikuwa sana yani. Yaani tumekuja kushangilia sisi dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho kabisa, dakika ya 89.
Kosa gani Yanga amelifanya mpaka ameruhusu goli kipindi cha mwisho?
Ameruhusu goli dakika za mwisho baada ya kufanya faulo ya mwisho. Shomari Kibwana.
Unawaambia nini wa mashabiki wa Yanga na Yanga wenyewe?
Nawaambia wao wajikaze, wajikaze mashabiki wa Yanga wajitahidi. Wajitahidi mashabiki wa Yanga wajikaze sana.
Wape salamu.
Na wapo salamu yani. Kombe hawachukui. Kombe la mnyama.
Safi sana, safi sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Safi sana.
Nawapa.
Ni aje kaka?
Poa, mambo vipi?
Da, kaka najua mpira umeangalia mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo mwisho.
Vipi kiwango cha Fiston umemwonaje? Fiston na Blazaki?
Fiston bwana ni mchezaji mzuri. Kuanzia mechi ya kwanza acheza Fiston, nilisema huyu Fiston ni mchezaji mzuri. Sawa, kupoteza mechi sio kwamba kwa hii mechi tujapoteza. Tumegawana point. Sawa? Fiston kiwango chake kizuri. Kuanzia mechi ya kwanza, kuanzia mikimbio yake, naona tu mikimbio yake, unajua mchezaji mzuri kwa mikimbio yake. Sawa? Hata goli alilofunga leo ni goli zuri sana. Na hakuna hata mmoja aliyolijaji goli ya Fiston. Wote wamenyamaza, najua ile goli kweli goli, mchezaji kweli ni mzuri. Kingine ambacho mimi nasikitika sana ni kitu kimoja. Sawa? Kitu kimoja tu nasikitika mimi. Hiki na kudaka mpira, aje kocha kwambie udaka wa mpira. Anatuangusha, Metacha anatuangusha. Ile goli sio la kufungwa lile. Ile goli sio la kufungwa lile.
Kwa hiyo shida ni Metacha goli kufungwa.
Sio la kufungwa lile goli. Lile goli sio la kufungwa.
Lakini inatokeza bahati mbaya au kuna uchawi uchawi Simba.
Hapana, hakuna uchawi pale, pale uchawi hamna, lile goli sio la kufungwa. Sio goli la kufungwa lile. Mtu aruka free header yeye kabana pale pale. Hapana.
Sawa, unaambia nini nani wanachama wa Yanga na Yanga wenyewe jinsi?
Wanachama wa Yanga, mimi na wasi wanachama wenzangu. Cha kufanya hapa ni kutulia. Tusipanic. Maana watani zetu wanatuchokonyoa kweli kwa maneno.
Sana sana.
Ila tusipanic, tutulie. Naona kama huyu ndugu yangu Chiba huyo, ila anataka kelele sana. Tusipanic. Tutulie, aliyopata kapata. Sawa? Aliyokosa kakosa. Wao walalamika, watuambia sisi tushakuwa mabingwa, wasema hao mabingwa wakati bado tunaongoza ligi, tuna pointi 50, wana pointi 45. Sawa? Wana mechi 4 hawajacheza. Sawa? Hizo mechi 4, mechi 4 5, sijui ziko ngapi. Kumbukumbu sina, sababu washanivuruga. Mechi 4, sawa? Sio utacheza utafunga zote. Sawa, unaweza ukacheza washangaa unapasuka 2, 3 na suluhu. Walisema hapa mechi zibaki mechi 3 Azamu, yule Dodoma Jiji na Namungo. Walisema zote watashinda, lakini tunashangaa wakabanwa pumzi, wakatoa sare na Azam. Na bado mechi bado zipo. Sawa? Mimi naambia na Yanga wenzangu wasikate tamaa, ubingwa bado upo.
Kitu gani warekebisha kwenye kikosi cha Yanga pale?
Kocha Yanga pale wachezaji tu wajitume. Hakuna kingine. Wachezaji wazuri, sio wachezaji wabaya, wachezaji wazuri. Wachezaji tu wajitume.
Sawa sawa kama.
Kocha sio mbaya, kocha ni mzuri. Sawa? Kocha ni mzuri. Kocha akufundishi na uko uwanjani, anakumbusha tu bwana. Hapo. Hapo sio kufundisha na kudaka.
Mwingine unajituma mwenyewe.
Mwingine mwenyewe anajituma, sasa wachezaji wenyewe wanacheza chini ya kiwango. Kocha aendelee kubaki. Kocha sio mbaya, kocha bado mzuri. Kocha bado mzuri.
Sawa sawa.
Kocha hapana, kocha sio kufukuzwa. Kocha sio kufukuzwa. Kocha sio tatizo. Tatizo bwana, mimi pale nahisi kuna mgomo ambao upo wa baridi baridi, kwa sababu naona wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Wachezaji wanacheza chini ya kiwango.
Palipopita kisigino ndo pameingia kichwa. Yanga hawana kitu. Washapotea mzee baba. Jomba.
Wanasema, wanakuambia umepotea. Wakati huo una nafasi ya unanichanganya.
Hizi ndo mashamshamu ya China Simba.
Unasema wanasema oh umepotea. Wakati mimi naongoza ligi na pointi 50, na pointi 45. Mimi nishapata tayari, wewe bado hujapata. Bado hujapata, na timu hiyo ndio ya pili inakuwa ngumu.
Wewe tia kelele lakini tutakutana. Wamekamia wapi bana? Wakutana watu wagonjwa corona, wale kula muumwa corona, wasika ya corona. Wakutana masika ya corona, wanafunga tu masika ya corona.
Wanasema anaoshika mawili mmoja ni mporonyoka. Inawezekana likawa moja hapo likawa poronyoka.
Nakwambiaje? Kote kote yule achomoki. Kote kote mnyama achomoki.
Neno la mwisho ndugu yangu.
Neno la mwisho, ndugu zangu wana Yanga, tutulie, tuwaachie viongozi wafanye kazi yao.
Wape salamu.
Wape salamu.
Sawa sawa sawa.
Mama, baba Simba ndo kila kitu. Tumewachia kae nafasi ya pale, lakini nafasi yetu inafuata.
Safi sana.
Tunatangaza ubingwa kabla hatujamaliza mechi.
Safi.
Kabla hatujamaliza mechi tunatangaza ubingwa. Muda si mrefu. Kesho kutwa tutaonyesha mpira. Jumatano kazi wanayo.
Ni kweli, wape salamu.
Wape salamu.
Wape salamu.
Nafasi yetu tunaitaka.
Wape salamu. Mnaonekana Simba nyinyi.
Nafasi yetu tunaitaka.
Hapa ni Simba. Safi sana ndugu yangu.
Ninachotaka kuambia tu wapenzi wa Yanga kwa sasa ni kwamba timu yao tayari imeshakata moto.
Sana.
Walianza kwa nguvu na sasa hivi nani moto umepungua. Simba ndio kwanza wamecheza kwa mpangilio maalum. Mpaka sasa hivi sisi tuna uhakika wa kuchukua hili kombe. Wao labda wakaibe.
Unavyosemekana kimataifa mwaka ujao hawezi kuingia.
Yaani hawezi kuingia, labda tuwabebe vijana wetu. Wakiingia tu wamebebwa.
Safi sana. Lakini ndugu yangu bado ligi bado mbichi. Kwa hiyo unaizungumziaje hilo swala?
Ya ligi bado mbichi najua, lakini sasa tumeshatengeneza. Wao ndio walikuwa wanatupa pressure sisi. Unaona?
Safi sana. Safi sana. Tupo kibanda umiza. Tupo kibanda umiza. Tupo kibanda umiza. Okay, tuko na mshabiki wa Yanga.
Sema nimevaa tu jezi ya
Jezi ya Chelsea. Tumsikilize jinsi maneno yake alivyokuwa anavyosema na jinsi walivyopoteza mchezo huu kwa suluhu.
Kwanza nakurekebisha, hatujapoteza mchezo.
Sawa sawa.
Tumesuluhu. Tumekosa pointi ngapi? Pointi 3, tumepata pointi 1, au sio? Aluta continue, mapambano bado yanaendelea. Iko day tu. Fly ile itarudi kama zamani. Yaani haya mapito tu tunapitia. Tusiongee sana, tujue haifai, ila mapito tu haya.
Ni kweli, maana wanasema ligi bado mbichi sana. Unaizungumzia ile ligi afu bado wanashangilia Simba kama wamepata ubingwa.
Mimi shabiki wa Yanga, nisiongee ukweli, kwenye ubingwa tujitoe. Hatuwezi kushinda, hatuwezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Sawa? Yaani kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye mpira. Yaani ukifuatilia kiukweli, kwa mimi ninavyoona mimi, huwezi ukachukua ubingwa kwa staili kama hii.
Je, kuna makosa gani ambayo yanatakiwa yalofanyika mpaka watu wakarudisha goli au mpaka ile mechi kabla hii walivyofungwa? Hivi kuna makosa gani kwa mabeki au kwa maforward au katikati kuna makosa gani pale bado?
Kwenye mpira si unajua mpira, umeelewa? One mistake one goal, au sio? Wao wameshindwa kufanya marking vizuri pale, wametupiwa kamba. Kwa hiyo ukisema yani kila kitu ukijenga ile kasumba kwamba hivi mimi naonewa au mimi niko hivi, utaendelea kuishi kwenye kasumba ile ile. Kiukweli yani kama mimi shabiki wa Yanga niko reality nasema kabisa. Yanga sio timu ya yani hii timu yetu sio ya kutafuta ubingwa, tuseme sisi tunataka ubingwa. Yani sisi tutafute nafasi ya pili, au sio? Na nafasi ya kucheza mashindano. Ukiniuliza tatizo siwezi nikasema, au sio? Kwa sababu wanaocheza ni binadamu kama sisi, ushanielewa? Na wanafanya nini? Wanafanya mazoezi. Ukiniambia unataka niingie, wewe najua logic yako ya msingi, unataka nikwambie, unaniambia kwamba tuambie wewe tatizo nini?
Sawa. Tatizo lipo.
Tatizo lipo. Mfumo.
Yale yale
Ndio nimekwambia mfumo mbovu.
mfumo gani unataka wewe?
Si kama ule uliocheza wewe timu ile kama unataka ubingwa au timu ya ushindani, si ndio bwana? Isingecheza vile, timu ya wachezaji wazuri, lakini mfumo mbovu, kocha ndio pale alipofikia. Uwezo wake ndio ulipoishia kocha pale kwa sababu ya mifumo tu. Lawama kocha.
Kwa hiyo wewe unakosea kocha uwanjani, mbona unaongea vitu vya ajabu blaza?
Kwa sababu timu kama timu haiwezi kubadilika. Umesikia?
Wewe mwili wako ulivyo mkubwa unaongea vitu vya ajabu haifai.
Ngoja no. Sikili. Sawa, sio vitu vya ajabu. Mimi mpira nimecheza mpira unajua.
Wewe kocha ndio umecheza mpira umezungumza hivyo.
Apewe nani lawama? Ngoja, mwanafunzi amefeli apewe nani lawama?
Hata kocha anajua uwanjani au?
Mwalimu au unasemaje bwana? Mwalimu anafundisha darasani na apeni maelekezo 1 2 3. Si ndio bwana? Mara mwisho nataka nikufanyia nini? Mimi niko nje. Au unasemaje? Apewe lawama nani? Si ndio bwana? Pale ndio uwezo ulipoishia kwa mwalimu na wachezaji.
Hapana.
Naondoka.
Unashauri nini viongozi wa Yanga? Na
Viongozi wa Yanga wamekurupuka. Sio watu wa mpira, ni watu wa maslahi, lakini sio watu wa nini? Sio watu wa mpira. Ingekuwa mtu kama vile kapoa hela mtu wa mpira, asingesajili vile. Si ndio bwana? Sisi tunachokosea kitu kimoja. Hatutaki kuangalia mbele, tunaangalia leo. Si ndio? Hatutaki kuangalia mbele, tunaangalia nini? Tunaangalia leo. Ukiangalia mfano mdogo tu, Rivers unaona wale? Rivers unaona? Alaumiwe nani? Alaumiwe nani baba Doto?
Nimekutolea mfano tu.
Inafahamika. Ukizungumzia swala la hiyo inafahamika
Mashabiki wa Yanga wana nani matokeo yao na wanalaumu sana kwamba kuna vitu vya vindumbandumba.
Hakuna swala hilo, hizo ni imani za watu tu. Mpira unacheza katika pichi. Au unasemaje pale Yanga ndio uwezo wao ulipo nini? Ulipoishia. Mimi nimekwambia pale Yanga ndio uwezo wao nini? Ulipoishia, hawana kitu cha mbadala kwa sababu washafungwa na Coast. Ushaona?
Kama Coast kubwa kidole uwanjani.
Sawa, vidole uwanjani. Na hii je? Bao dakika ngapi limefungwa?
Dakika za mwisho.
Dakika za mwisho. Alaumiwe nani? Kwa sababu kila siku huwezi kubadilisha timu. Kila siku huwezi kubadilisha nini? Kubadilisha timu. Si ndio? Ndio unaona kwamba timu ya Yanga haina mfumo, first 11 hakuna.
Unazungumziaje kiwango cha Fiston leo?
Fiston ni mchezaji mzuri. Hii ni mechi yake ya ngapi? Ya tatu si ya nne. Si ndio bwana? Ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri Fiston. Apewe tu muda. Wachezaji wote wa Yanga ni wazuri, mafuadi wote wa Yanga ni wazuri. Wapewe muda. Si ndio bwana? Sema kocha uwezo wake pale ndio ulipoishia. Mimi naondoka zangu.
Sawa sawa.
Sina la zaidi.
Shukrani bwana. Habari yako bwana?
Sawa sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gustavo.
Naona umetoka kwenye kibanda umiza ambapo kuna shangwe shangwe la mpira hapo. Je, umeangalia sana, umeangalia mpira?
Mpira muangalia.
Na matokeo umeonaje?
Matokeo kama shabiki wa Yanga sijapokea vizuri. Kabisa sijapokea vizuri.
Kwa nini?
Kuna angalia tumeanza kuongoza. Dakika za mwisho ndio kama hivyo naona sare, sijapokea vizuri.
Hivi kitu gani ambacho umekiona kwamba kuna makosa sehemu fulani au kuna kitu gani ambacho kimeteteleka katika timu ya Yanga hivi leo? Maana juzi walifungwa, leo wamesuluhu. Hivi mnyama Simba anawakimbiza. Hivi mnaonaje hivi Simba anakuja kwa mbwembwe kweli kweli? Mnaonaje kwanza?
Ukisema Simba, kwani kusema kweli Simba bado kabisa. Bado sana.
Anakuja na moto lakini.
Na ana viporo michezo mitano.
Ana michezo mitano si minne mpaka sasa hivi mkononi.
Viporo hivyo usema viporo sio mmoja atashinda. Anataka kafunga ila kasuluhu. Nazungumza mimi Yanga bingwa tu, bingwa tu.
Bingwa dumu.
Bingwa.
Wachezaji wetu tunazungumziaje kina Fiston wale, kina Saido mpaka sasa hivi bado majeruhi lakini
Kusema kweli leo mabeki wameniangusha.
Mabeki.
Mabeki wameniangusha. Sina sana. Sana, ni kama mabeki wameniangusha sana leo. So kaangalia dakika za mwisho na usugoli, unaona kuwa ni mistake. Ni mistake lakini kusema kweli umeambiwa nyingi sana leo.
Baadhi ya watu wanasema kocha ndo anazingua katika timu ya Yanga au uwezo wake ndo umefikia hapo, yeye ndo ana maajabu tena. Hivi unazungumziaje hilo swala kwa kocha wa Yanga?
Hamna, ukisema kocha unakosea. Uwezo kusema kocha. Kwa sababu kocha ipo hiyo, kufungwa ipo, kusuru ipo. Na kushinda pia ipo, na matokeo tutawapokea, lakini mabeki wameniangusha. Kusema kocha yeye mimi nakataa. Hivyo.
Neno moja kwa
msemaji wa Simba Haji Manara.
Haji Manara, wape neno, wape salamu, wape salamu.
Wape salamu. Yanga bingwa, bingwa tu. Wakakubali wakataa, Yanga bingwa tu.
Hata iweje?
Hata iweje.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.